Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Changanyia. Tafuta shemeji yenu. Piga simu mama. Uliza mwenzenu. Kalala na viatu. Uliza mwenzenu. Kalala na viatu. Unasema kambale.
Hivi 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 kwanza hivi hivi. Ah, Kenya mikono. Kenya. Samia. Kazi. Samia. Samia.
Yupo kijana mmoja anakaa hapo Mshono. Ka kijana kajirekodi. Unajua rais yetu sasa hivi amewapa uhuru watu kusema wanachotaka. Makofi mengi kwa rais. Hamasa oye! Huyu kijana kajitokeza hadharani. Anasema wananchi hawamuelewi rais. Alafu wanamshauri rais aangalie akaunti za Twitter watu wanavyo comment. Hivi inawezekana mwanadamu asieleweke na watu wote? Nauliza vijana, inawezekana? Haiwezekani. Yaani watu wote wasimuelewe mtu mmoja? Haiwezekani. Lazima kuna watu wame. Sasa anavyosema watu hawamuelewi wote. Hii tafiti amefanya lini? Watu wote kina nani hawa? Na mimi nimejitokeza hadharani kumjibu. Anazungumzia Arusha. Hivi Arusha mwezi huu ni mwezi wa kumsema rais vibaya kweli? Ni kina nani wanaonufaika na utalii nchi hii? Arusha. Nauliza, Arusha. Ni nani ananufaika nchi hii na utalii? Arusha. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mlima Kilimanjaro huu hapa. Huo mlima ulikuwa unajulikana ni wa Kenya na unaingiza hela nyingi sana. Lakini rais amefanya ile tour, Royal Tour ile. Mlima unaojulikana sasa hivi uko wapi? Uko Tanzania. Twende kwenye kilimo. Sasa hivi huyu dogo amesema, huyu jamaa amesema tunanunua kilo 1200. Ile shilingi 1200 ile hela haiendi serikalini, ile inamgusa moja kwa moja mkulima. Na kwa miaka toka rais ameingia madarakani, Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa rais, pembejeo za kutosha zipo. Tunaenda kuvuna sasa hivi mahindi, mnaona mengi ya kutosha, gunia 90,000 na zile hela anapata mkulima moja kwa moja, anapata ile hela. Je, hawa wakulima wanaopata hela kweli wasimuelewe rais? Inawezekana?
Wanamuelewa.
Sisi moye. Kwa nini vitu vimepanda? Sasa hivi usafiri tunaotumia ni wa mafuta. Sisi tumeacha, zamani tulikuwa tunatumia punda. Sema punda. Punda. Mnajua punda? Punda. Sasa hivi tunatumia mafuta. Yamepanda. Imekuwaje mafuta yanasababisha bei kupanda vya vitu? Sasa hivi ukitaka mahindi yako Mbulu yafike hapa, yanakuja na nini?
Usafiri.
Na gari. Atalipa bei ghali ya usafiri ili anakuja kufidia kwenye bei ya kuuza. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu kijana mimi nafikiri kidogo tumpuuze tu. Sisi wana Arusha tumpuuze. Rais Samia Suluhu Hassan, mwaka huu ndio mwaka wa kwanza toka 2015 wanafunzi wote wamekaa kwenye maviti darasani. Mnyonge mnyongeni haki yake? Hapana. Niwaulize, kuna mtu amechajiwa kwamba achangie madarasa mwaka huu? Lakini rais kwa utashi wake, kwa uelewa wake na umahiri wake amefanya mazingira na nchi nzima tuna madarasa ya kutosha. Alafu linalichokeza jamaa huko hatumuelewi.
Upuuze huyo.
Apuuzwe. Vipi?
Yeye ndo haeleweki.
Sisi moye. Nazungumza vitu vya maana sana hapa. Lakini kwa kuwa rais wetu ni mtu wa demokrasia, amesema watu waseme wanachotaka kusema. Lakini wito wangu kwa vijana wenzangu, uhuru wetu tusiutumie vibaya. Tumepewa uhuru. Yale mazuri tuyaseme.
Sema baba, sema tupone.
Sisi moye. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Chama tawala.
Kwa hiyo nataka nimwambie, amezungumza akiwa Arusha, na sisi vijana wa Arusha tunamwambia mama tunamwelewa. Makofi mengi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.